Kaka. Kaka. Kaka, vipi kuna tatizo? Kaka, mbona hivyo? Kaka, naomba share na mimi maumivu yako kakaangu.
Violet. Angel, kumbe uko hapa.
Ni mimi kaka, tatizo nini?
Niko sawa tu ila Violet mdogo wangu Violet.
Violet. Kwamba kaka Violet ndo anayekufanya unakuwa unakosa amani wewe. Kaka Violet ndo kafanya wewe hivi. Sasa Violet hata nitambua mimi nani wala nifanye.
Shemeji, nimekuona umetulia tu. Mambo safi.
Oh, poa.
Mbona uko busy na mtandao?
Yeah, sure, kuna kitu nanifuatilia hapa.
Kitu gani hivyo nini? Sinaona tu hapo. Kwani kuna tatizo nikiona?
Hebu acha bwana. Haya sio mambo yako kabisa shemeji.
Jamani, kwani pa mimi hapa nikiona kuna tatizo?
Kama tatizo la sasa na siku nyingi sana, napenda tu nipumzike.
Naona nije tukae wote hapa na tupige stori moja mbili tatu. Jamani, kwamba mimi nakera nikikuwekea mkono hivi. Shemeji. Mbona uko busy sana na wewe?
Shemeji, wewe vipi?
Uko busy sana kwamba mimi hapa sio mtu huwezi kaongea na mimi.
Hebu achana na mimi bwana.
Bwana. Basi tukae wote hapa. Nasogea kwamba nikikusogelea mimi kuna tatizo.
Wewe shemeji umetumwa au?
Tumwa tena.
Wewe vipi bana? Hebu niache bana. Wewe vipi wewe?
Mbona nichukia kiasi hiki?
Hivi unajielewa kweli wewe?
Alafu mwenzio nikikaa na wewe, yaani nasikia moyo yani burudani.
Shemeji, hivi unajua nakuheshimu? Hebu niachie bana. Wewe vipi wewe?
Shemeji. Tabia gani hiyo? Ulianza lini hiyo tabia?
Ah, kama nataka kukaa kaa hapo sasa.
Hamna shemeji na wewe.
Tena na mimi wewe vipi wewe?
Na mimi anaringa. Huyu mtu nampenda. Takuweza. Tangia kwenye 18 zangu.
Wewe mwanamke mzuri sana, ila tatizo moja, wewe unapendaga vitu vya mtu. Kitu kubwa nimekuitia hapa, kuanzia leo mimi na wewe basi, usinitumie SMS, usinipigie wala usije kwangu. Nahisi ushanielewa. Wewe niache.
Bana bwana.
We dada. Habari yako?
Habari yangu inakuhusu nini?
Hivi wewe dada una matatizo gani wewe? Kila sehemu inayopita ni wewe tu. Ehe, umemfanya nini kaka wangu? Anakosa raha kwa ajili yako wewe.
Hivi wewe kwani mimi wewe kakako ananihusu? Ananihusu mimi? Yaani sijui nikwambiaje. Ananihusu nini huyo kakako?
Anakuhusu nini hujui ulichomfanya eh? Hivi wewe
Hata kama nilimwambia nampenda lakini sio kwa sasa hivi, sawa? Naomba umwambie huko pongosi wako huyo kaka yako kwamba asinisumbue, sawa?
dada badilika, umekuwa saizi jamani, maisha yanabadilika. Wewe kila muda tu hivyo.
Nibadilike nibadilike.
Muone umalaya tu.
Sawa. Hivi unajua ukiondoka hapa ndani unajua kinachoendelea hapa.
Sijui kwani kuna kitu gani?
Unaona? Mdogo wangu ananitaka.
Anafanyaje?
Ananitaka.
Acha masiara bwana.
Danganya.
Una uhakika gani kama kweli mimi ili nijue kama kweli ni anakutaka yeye?
Ananitaka uje muulize.
Mdogo wangu huyu huyu ninayemfahamu mimi.
Huyu huyu, yaani huyu huyu naye kaa naye ndani. Ananitaka. Kajua nikwambie wewe. Labda unaweza kumwambia aache hii tabia, mimi siipendi.
Sasa ngoja nitajaribu kukaa naye nimuelekeze. Mimi nitamwambia.
Mimi kwa kweli ananiboa. Yaani mimi anitake nidharau.
Subiri kwanza.
Wewe unaenda wapi?
Ah, nataka tu kitu mara moja hapo kwa sababu naelewa tena akili imevurugika.
Kama nitaki aondoke. Lakini nitamnyosha.
Yaani kuna kipindi tunajishtukia kabisa. Yaani hakuna mua kama ni kitu kizuri. Ila nakula tu kwa sababu. Sasa hivi tumeona pikipiki, hatuna kazi ya kufanya, sisi tunafanyaje sasa hivi?
Ah, kazi ya kufanya. Kuna jamaa ana bosi yake. Anatafuta madereva anapiki kama tano. Oh, yule jamaa naweza tukamcheki mida mida hivi.
Sisi hapa bana kwa ndugu zetu wamoja hapa amekuja tumapa deiwaka. Dogo Juma na brother yake tumapa deiwaka kwa.
Sema ina noma, sisi tulikuwa tunapita pita hapa tunaona siwe mbaya tukatembea mashikaji zetu hapa kijiweni. Unaelewa tena.
Sijapewa hakuna nataka kuchukua.
Nakubali sana.
Basi. Bonge.
Unasema nini? Nazingua ni kitu kimoja.
Wewe bana nendeni piteni basi kama
Nimepewa pikipiki.
Haina haja kuambia kitu chochote ama jamaa. Wewe funga, wewe achie, usiambie kitu chochote.
Sawa, haina haja ya kuambia, lakini ni marafiki zetu tungewaambia tu. Yaani kuwaficha.
Haya ni maisha yetu ndugu yangu. Sawa, haya ni maisha yetu. Maisha yetu usiingizie vidudu kama hivi ni vidudu bana. Marafiki zetu gani wewe waache. Hiyo si stoboyoni ya maisha. Alafu just speak. Go, wai nyumbani kapike wewe.
Go. Vipi lakini? Sasa. Mimi hapa kuna kikao nataka kwanza kuongelea.
Kikao gani kaka?
Nataka kukaa pamoja na mdogo wangu huyo Kidi, afu na mke wangu wote tuwe pamoja.
Kwani kuna tatizo kaka?
Tatizo inaweza ikawepo, ila utasikiliza tu.
Kaka kweli.
Wala wasiwasi. Wewe Janet, hebu mfuate Kidi huko chumbani kwake basi aje hapo mara moja. Basi.
Naam.
Sawa. Sawa. Janet, naomba ungenipisha kidogo mara moja.
Beka.
Kidi, kuna maswali nataka nikuulize. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na shemeji yako?
Sijaelewa hiyo swali bro. Kwani kuna shida hapo?
Na maana unaniona kama hutambui kitu chochote.
Kuna kinachoendelea bro.
Okay. Wewe unamtaka shemeji yako au sio?
Sikuelewi kaka, kuna shida gani?
Ndio hicho ninachokwambia. Wewe unamtaka shemeji yako?
Yaani hichi kitu ndio umenitia hapa au kuna kingine?
Ni hicho hicho.
Yaani mimi nikajua kuna kitu cha msingi, kumbe mambo ya kipumbavu kama.
Kidi, tulia. Yaani mimi nakuita, unaniletea dharau, unaamka, unataka kuondoka au sio?
Bro, umezidi bana.
Nimezidi na nini? Kwa wewe unajitoa ufahamu kabisa kwamba mimi ndo kaka yako. Kwa hiyo ninayokuitia sio ya msingi au sio?
Yana msingi bro, lakini umezidi. Oh, bro. Naomba niende basi.
Kaa hapo.
Mimi chini sikai bro, nimeshamaliza.
Nimesema kaa chini tuongee.
Siwezi kusikiliza upumbavu kama huu, siwezi.
Pumbavu. Kimya.
Kaka, acheni kugombana kaka.
Wewe tulia sasa.
Acheni kupigana, mwache.
Huyo amezidi.
Acheni tu kaka, acheni tu kupigana kakaangu. Tulia kaka, usimjibu hivyo kaka. Mjibu maneno tu ya kawaida.
Yaani mimi nakuelekeza afu na wewe unajua unavyojibu wewe.
Hamna kaka, muache.
Unatumia akili kweli wewe?
Kaka, twende chumbani.
Bro, sikia.
Hamna kaka.
Mimi ni ndugu yako sawa? Kama una uchungu na mimi, tafuta muda tuzungumze.
Hamna kaka. Nenda tu chumbani kakaangu tayari.
Kidi. Kidi.
Maisha haya.
Ndio Tanzania au vipi? Dada. Dada. Jua ni mapenzi yanayofanya uwe kwenye hali kama hii. Jua dada yangu. Badilika. Nani anafanya uwe kwenye hali ya mapenzi? Sio hiyo sio.
Fanya haraka basi, tunaenda na muda. Sawa, nakusubiri hapa.
Kaka. Nimefika. Vipi?
Safi, habari yako?
Safi za huko nyumbani.
Salama.
Niambie.
Ni kwema kabisa. Vipi, unaendeleaje?
Mimi niko safi.
Sawa. Nimekupigia simu. Ndio nikuulize ule mpango umefikia wapi?
Ule mpango kaka, bado tu kidogo. Nitakuwa nimekamilisha mambo. Na jito linanisumbua, lakini nitawanasa tu. Kidogo tu. Sasa kisha mbananisha yule mtu. Ndio itakuwa safi.
Ila umevuta muda.
Nimevuta lakini sasa hivi
Kwa makini, huyo sio pesa mkini.
niko makini sana. Unajua makini?
Sawa.
Si unajua mtoto wa jambazi.
Sasa tufanyisha maisha.
Yaani kaka usijali.
Sawa, sio. Basi
Ah, asante. Ngoja mimi nifike huko.
haya.
Wewe unaenda wapi?
Nataka nipeleke sasa.
Sawa. Haina shida.
Sawa.
Hivi yuko wapi huyu? Sema
Sasa wewe bige vipi sasa?
Bigi. Kwa kama unataka mtoto wa kisenge.
Wa.
Ndio nini sasa?
MK yuko wapi MK?
Ah, sasa sikia. Kuja hapa ni salamu basi tulia, simama, ongea kilichokuleta hapa. Sasa unaanza kuvuruga hapo. Kupiga fimbo.
Unamjua huyu?
Mimi nafahamu.
Nani?
Dadake nani, dada fulani hivi, dada fulani. Jina nimesahau kidogo.
MK yuko wapi?
Sasa unamwona MK yupo hapo.
Kwanza unamuulizia wa nini?
Yaani MK anamfuata tangu akose raha. Akae kwenye mawazo, msongamano wa mawazo wa MK. Mwambie nikija mushika. Mvunja ambao.
Sasa we na ulevi wako utamweza MK wewe? Ulevi wako utamweza MK?
MK. Mimi naua.
Ya mwanangu, mbona kama comedy anachekesha huyu?
Sikiza, ila Jofu, anachoongea ujue ni sawa.
MK.
MK anachofanya sio vizuri kabisa. Mimi namuunga huyu bibi. Anachofanya sio sawa.
Sawa sawa.
Nuksi, penzi la nuksi, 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 mapenzi ya nuksi, penzi nuksi, yeah. Penzi la nuksi, nuksi, nuksi,